Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Heri ya mwaka mpya.
Alhamdulillah, na kwako pia.
Asante.
Sawa, hili jambo bwana nilianza kulisikia kwa Babu Idi, ilikuwa ni mwezi wa 10 kama sikosei. Alifanya mahojiano na Cramvevo na aligusiwa. Hatimaye ile jambo limetimia, kufungua mwaka. Kufungua mwaka na dua katika ulimwengu wa kidunia ina maana gani hasa?
Ulimwengu wa kidunia unasema kufungua mwaka na dua na maana gani? Tunasimama hapo katika ulimwengu wa kidunia. Watu wengi tunakuwa na tabia ya kuto kutakiana mema. Tunakuwa na tabia ya kuweza kupigana pini juu ya majambo yetu yasiwe na mafanikio. Leo unaweza ukawa na rafiki yako wa karibu kabisa, lakini pengine tu unampigia simu na kumwambia bwana, alhamdulillah, wiki ijayo nahamia nyumbani kwangu, kwa hiyo karibu sana, pengine nakata frija tu cha kuhamia nyumbani kwangu. Unaweza ukakuta akafurahi katika uso tu, lakini moyoni akakunja. Kwa nini huyu amejenga nyumba? Au ana pengine ukamtumia picha, bana, wiki ijayo nataka nende yadi nikachukue gari. Kwa hiyo unafikiria ni gari pegani pengine nzuri na madhubuti zaidi. Basi rohoni unaweza ukakuta akakunja. Pengine umepandishwa cheo katika kazi yako unaoifanya, wengi wanaweza wakakupa hongera za mdomoni, lakini moyoni huwa wanachukia. Kwa huu ulimwengu tunaosema tunaoishi, tunafanza dua kwa sababu watu wengi tunakuwa na tabia ya kuhusudu neema ambazo kwamba wenzetu wamejaliwa. Sasa utajikinga vipi na haya mashaka yasikupate? Kujikinga kwake ni kuweza kuomba ulinzi kutoka kwa Mungu, kwa sababu huwezi kujua yaliyomo moyoni mwa mtu. Mtu anacheka na wewe, anakukumbatia, anakusifu, lakini pengine hakutakii kheri. Kwa hiyo tumeukaribisha mwaka kwa dua, kwa sababu tunaomba ulinzi utokayo kwa Mungu, kwa sababu yeye ndo anajua yaliyomo vifuani vya wanadamu. Naam.
Sawa, Mungu ndiye anajua kila kitu. Pengine kuna mtu anaweza anajiuliza, sawa, tunafanya dua ya kufungua mwaka, lakini kila mtu anakuwa na matatizo yake. Je, hii dua inaweza kumaliza kila matatizo ya mtu? Kuna mwingine matatizo ya kazi, mwingine amerogwa, nimesikia neno vifungo hapo, neno mipaka, kwamba mtu kashaeka mipaka kwamba wewe bwana kumiliki milioni kwako ni issue. Itokee sana. Dua hii inavunja kila kitu, iko kitu.
Tunapofanya dua, maana yake tunaomba msaada kutoka kwa Mungu. Na hapa watu waelewe kwamba Mungu hashindwi na chochote. Leo hata mtu kama ana malaria ameandikiwa dawa hospitalini, tumia dawa. Ile dawa ni sababu tu, lakini anayekufanya upone ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana unaweza ukaona dawa hiyo hiyo iliyomsaidia mtu akapona, lakini dawa hiyo hiyo inaweza ikawa sumu kwa mwingine akafariki, kwa sababu Mungu amesaini huyu apone, huyu hajasaini kwamba apone. Kwa hiyo dua ili ni kinga katika majambo yote na ni tiba katika maradhi yote. Mmenifahamu vizuri, maradhi yote. Leo hata kama unatumia dawa hospitalini, muombe Mungu akuletee wepesi kupitia ile dawa unayokunywa, kwa sababu pasipo kusaini yeye maradhi yataendelea kukusumbua. Hii ni dua maalum. Hapo wamekuja wagonjwa wenye matatizo mbalimbali, wengine wamekuja watu hawawezi kutembea, wameletwa hapa na gari, wengine wamekuja hapa wameparalyze, wengine wamekuja hapa pengine wana matatizo ya vizazi na kadhalika, wengine wamekuja hapa na matatizo ya biashara, kazi, ndoa. Kwa dua hii imekusanya kila kitu kinachomhusu mwanadamu, na dua hii itaondosha kila kitu kinachomtatiza na kumletea shida mwanadamu.
Okay. Sawa. Imeambatanisha na taifa kwa ujumla. Pengine taifa linaenda kufaidika vipi na hii dua, kwa sababu tumeona mwezi wa 12 majanga yalikuwa ni mengi, ajali nyingi sana, tukapitia dhuruba la Kariakoo hapa. Pengine huu mwaka tunaanza na dua, pengine haya ambayo yalipitia nyuma tusiyategemee kuyaona mwaka huu.
Katika ajali, ziko ajali zilizosababishwa na kadari ya Allah na ziko ajali zinazosababishwa na wanadamu, ima washirikina, ima uzembe wa mwanadamu. Kwa hapa tunamuomba Mwenyezi Mungu atunusuru na ajali za aina zote, Kwa sababu hata kama jambo yeye Mungu kaliandika litokee, utakapomuomba lile jambo halitotokea. Na zile ambazo kwamba zinasababishwa na wanadamu au zinasababishwa na mashaitani au wachawi. Leo hata ajali za barabarani ziko ajali zimesababishwa na wanadamu, ili damu imwagike, washirikina wapate kushota damu wanaoitaka. Sijui nimeeleweka vizuri. Kwa hiyo zote hizi tunamwomba Allah atunusuru nazo, lakini si ajali peke yake, tunamwomba Allah tuepushe na maradhi. Nchi jirani leo kuna maradhi, wakati mwingine Ebola, maradhi yenye kuambukiza, yenye kuleta taharuki kubwa katika nchi. Yote haya tunamwomba Allah atuepushe. Lakini kuna majanga ya vimbunga, tunamwomba Allah atuepushe. Kuna majanga ya jua kali linalopelekea mpaka matunda msipate vyakula, tunamwomba Allah atuepushe. Kuna majanga ya mvua kubwa zinazopelekea mafuriko, tunamwomba Allah vile vile atuepushe. Lakini huu mwaka wa 2025 tunaelekea katika uchaguzi. Nchi nyingi zimeharibu amani zao kwa uchaguzi. Kwa hiyo tunamuomba Allah atuweze kutuvusha katika jambo la kampeni tukiwa salama, tukiwa na umoja, haijalishi huyu ni chama gani, haijalishi huyu ni tabia kabila gani, haijalishi huyu ni dini gani. Na vile vile atuvushe katika uchaguzi tukiwa na amani na umoja katika nchi yetu. Bila amani hata hapa tusingekusanyika. Manake kila mmoja ingekuwa kwao. Manake sehemu ungekuwa unasikia mabomu sehemu nyingine, kwa sababu amani hakuna. Nchi nyingine mikusanyiko kama hii haifanyiki. Mtu anafanya dua nyumbani kwake chumbani amejifunika, ama yuko nyumbani kwake amejifungia. Hapa tunafanya kwa sababu tuna amani. Sasa hii amani inatakiwa kuendelea kumuomba Allah aendelee kuidumisha amani yetu na mshikamano na upendo, kustahamiliana, kuvumiliana na kuheshimiana.
Sawa. Kwa kumalizia kwako wewe Maalim Kassim, namna ambavyo mwaka unaanza vijana huwa wanafanya vitu vingi sana. Kuna wengine wamefungua jungu kwa namna yao, kufungua mwaka kwa namna yao. Wito wako kwa vijana namna kuendea maisha vizuri, na kuna watu wanaamini kufungua mwaka ni kufanya mambo ya ajabu ajabu. Pengine ni mara kadhaa umekuwa ukiafikia haya maneno kwamba hayana umuhimu na yanachangia mtu kufeli. Na swali la mwisho kwangu mimi, vipi kuhusu ile dua kubwa ya ngamia? Pengine kuna watu wanaweza kuwa wanaisubiri na dua kufungua mwaka tujachinja hapa.
Kwanza tunaalika watu, hii leo ni rasharasha. Kuna kongamano kubwa ambalo linakuja katika kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kongamano kubwa kabisa ambalo litafanyika kwa idhini yake Allah. Ndani ya kongamano hilo kuna vitu mbalimbali vitapatikana na watu watasikia habari katika vyombo mbalimbali vya habari. Umeuliza swali kuhusu vijana kukaribisha mwaka kwa maovu, wengine kulewa, wengine kulala katika nyumba za ufuska. Tunawaambia tu kitu chochote utakachokikaribisha, ikiwa umekikaribisha vibaya, tegemea mwaka mzima utaenda vibaya. Ikiwa umekikaribisha vizuri kwa kutegemea nusra, ushindi utokayo kwa yule aliyekuumba, tegemea ushindi utokao kwa aliyekuumba na utaepukana na mashaka mengi. Ni jana tu watu wamepiga sana madebe, wengine saa 6 usiku, na wengine leo hii tumepokea taarifa wengine wamefariki kwa ajali wakiwa wamelewa. Bimaana ni jambo baya kabisa. Tunaambia tu kwa wale walioghafilika, waliokaribisha mwaka kwa kulewa, kufanya starehe, tunaambia haya si katika mafundisho ya imani zote, uwe Muislamu usiwe Muislamu. Na ndio maana wenzetu ambao sio Waislamu wameshinda katika nyumba za ibada, maana yake hawasapoti vile vile suala la kukaribisha mwaka kwa ufuska, kwa upumbavu, kwa kulewa, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa yule aliyeghafilika, mrudie Mungu, fanya toba, hujachelewa bado. Lakini si jambo zuri, na mara nyingine usilifanye li jambo kuukaribisha mwaka kwa maovu. Unaweza ukakuta mambo yako mengi yakaharibika, ukasikitika, kumbe wewe mwenyewe umeyaharibu kwa kuyakaribisha vibaya.
Mimi swali la mwisho Maalim, kwanza nikupongeze kwa hichi ambacho kimefanyika siku ya leo, lakini kumekuwa na sitofahamu ambazo zimekuwa zikiendelea hususan pale ambapo tunatoa update kwa kile ambacho kinaendelea hapa ndani. Wengi wao wamekuwa wakijiuliza kwamba inakuwa vipi dua kupokea mwaka mpya, na yaani kumekuwa kuna mkanganyiko vipi Waislamu afu na kupokea mwaka mpya, na kwenye maandiko ni kitu ambacho kama vile hakipo. Hii tuwekee sawa.
Miaka hii iko ya kalenda ziko mbili, kuna hijiria na kuna miladia. Zote hizi hakuna kalenda hapo ambayo haifai. Hijiria imesimama katika imani, pengine Ramadhani kufunga, imesimama katika ibada ya hija, hilo naangalia katika hijiria. Lakini hii miezi Januari mpaka Disemba huwezi ukayakwepa kwa aina yoyote. Utaikwepa wewe, utaishi katika dunia gani? Huwezi kuikwepa kwa aina yoyote. Kwa kuwa huwezi ukaikwepa, inakulazimu kuikubali na kuikaribisha katika utaratibu unaotakiwa. Kwa hiyo anayesema kwamba kuukaribisha mwaka wa miladia kwa dua amekosea, kwa sababu ni namba vile vile tunazibadilisha hizi. Leo watu wengi ukimuuliza umezaliwa mwezi gani, wengi hakutajii katika kalenda za hijiria, kama mimi nilizaliwa mfungo 6, kama mimi nilizaliwa Dhulhijja. Wengi utakuta tunataja nilizaliwa pengine Januari, nilizaliwa pengine Disemba, na unaweza kukuta ni shehe mkubwa. Maana yake nini? Anazikubali hizi kalenda kwa kuwa haziepukiki. Leo ndo tarehe tunaopokea mishahara mashuleni, leo ndo tarehe tunaowasomeshea watoto wetu mashuleni. Mishahara kazini unapokea kupitia tarehe hizi. Kwa hiyo haziepukiki na ni wajibu kuweza kuzikaribisha kwa dua na maombi maalum.
Sawa. Mimi nakushukuru Maalim Kasim. Pengine Babu Idi, kwa kumalizia, wewe mwaka unaufunguaje?
Bwana, mwaka ndo tunaofungua kama tulivyosema. Tupo hapa na Maalim Kasim na mwaka ninaofungua kibabe kwa sababu bado hapa ndo tumeanza dua, lakini katika hii dua hapa nitakula unga mweupe. Kasamalu ukiniona napotea muda wote, Kasamalu unioni, unajua zile. Kwa hiyo tuambie kama tunaosema, Maalim Kasim ametuonyesha njia kwamba vijana lazima kumtegemea Mwenyezi Mungu, inawezekana. Tuko na sio tu Maalim peke yake, lakini kuna mashehe wengi hapa wakubwa katika nchi hii, wana wazioni mazito hapo hapa, usio? Kwa hiyo kimsingi tumuombe Mwenyezi Mungu dua hizi azipokee, na inshallah tukauanze mwaka kwa uzuri kabisa. Na ndo tuambie kwamba ndo tumeanza, makongamano yatakuja mengi, si ndio Maalim? Makongamano yatakuwa mengi zaidi, tutakuja tunamtegemea Mwenyezi Mungu. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumkabidhi kila kitu chetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Najua hapo pia unasubiri dua kubwa ya ngamia
Kabisa. Naisubiri dua kubwa ya ngamia. Mara ya mwisho tulikula nyama ya ngamia, na wewe kwa mara ya kwanza, maana kilo ya ngamia huwezi kuinunua.
ya moto.
Umeshanifahamu vizuri. Lakini tuambie kabisa kinachofanyika sio maajabu, sio chochote. Tumeamua kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuko hapa tunanyanyua mikono kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hajaagizwa mtu kibuyu hapa, hajaagizwa mtu sijui achanje chale hapa. Tuko hapa kama unavyoona, tunamswalia Mtume, tunamwomba Mwenyezi Mungu na inshallah Mwenyezi Mungu atatujibu dua zetu. Naam.
Mimi nakushukuru sana Babu Idi,
Asante sana, niwape taarifa, niseme kabisa Maalim Kasim ndo shughuli imeanza. Nikiwa kama Babu Idi niwaambie kabisa na mashehe wote tutakuwa tunatembea maeneo mbalimbali, na 2025 itakuwa watu mliotuita mikoani, tutaanza kuja kwenye tua mkoa mmoja baada ya mwingine, tunaitangaza jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala panapo majaliwa inshallah.
nakutakia kila la heri kwenye mwaka huu.
Kasamalu, hapa leo pia kuna unga, lakini pia kuna nini?
Sabuni sipo.
Tuna sabuni ya miski. Ukiogea miski hiyo kasema ndio umetoka kuachika na kujua.
Mimi aliniambia vitu vyangu vipo.
Bwana Maalim, bwana inabidi umuombee kijana wangu huyu bwana, aliingia kwenye ndoa baada ya miezi mitatu bwana ameachika, mke kakimbia mwenyewe. Sasa akipiga miski vipi inakuwaje?
Kwa kuwa atakapopiga sabuni ya miski atarudisha nuru iliyokuwa imefifia katika mwili wake, na wale wote waliokuwa wanakuchukia watakupenda tena. Kama mkeo unampenda, leo tutakupa sabuni ya miski, tutakupa uogee kwa manuizi na mambo atakasawa ndani ya muda mfupi inshallah.
Acha bwana.
Na vile vile kama Idi alivyozungumza hapo kwamba watu wa mikoani wajiandae, tunapenda tukuwatangazia watu wa mkoa wa Dodoma, mwezi wa pili tutakuwa Dodoma, tutakuwa na kongamano kubwa kabisa katika jiji la Dodoma. Sehemu gani, tarehe gani, mtafahamishwa kuendelea kila mkiendelea kufuatilia katika vyombo mbalimbali, katika media mbalimbali, hata media zetu pendwa hizi zitatoa taarifa hiyo, tarehe gani, sehemu gani katika mkoa wa Dodoma tutakuwepo mwezi wa pili. Kwa watu wa Dodoma mujiandae. Baada ya hapo kuna mikoa mingine nayo mujiandae vile vile
Mimi nakushukuru sana.
inshallah. Karibuni sana.
Kasamalu.